Wao wamevuka mipaka sasa hivi. Wanawake wa Kiislamu wao kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne ni sawa sawa na kumtukana Mungu. Mwingine anakuambia naomba talaka, sikai, utanipa changu. Anaomba talaka kwa sababu kaolewa mke wa pili ama wa tatu, wa nne. Mwanamke wewe, na hivyo vijikampeni vya mashaitani duniani, mke wa pili, wa tatu, wa nne, amri ya Mungu si yako wewe, funga kinywa. Wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sura 33 aya 36. Mungu anasema haifai kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, Mungu na mtume watakapofikisha kupitisha jambo, wao kuwa na khiari. Mke wa pili, wa tatu, wa nne ni amri ya Mungu, si yako wewe. Mungu amekuumba kibiolojia na amemuumba mwanaume kibiolojia, anawajua. Lakini mwanamke anasema mimi hapa umemwingiza huyu na ya kwangu niandalie mimi. Wanawake wa Kiislamu na waambieni, Mtume anasema ayyuma imra'atin sa'alat talaqa min ghairi ma ba'sin faljannatu 'alayha haram. Mwanamke yeyote wa Kiislamu akiomba talaka pasina dharura ya kisheria, kuingia peponi ni haram. Mume anakuambia anaoa mke wa pili, mwambie ni amri ya Mungu na Mtume, ili kuepuka usije kuingia kwenye ukafiri na motoni. Mwambie hilo ninakubali, lakini cha sharti unamwambia, unakumbuka kuna haki zangu nilikuwa nazo, naambia hizo nitazitekeleza. Basi mnabanana kwenye haki. Lakini kukataa. Sasa wapi wamefikia wanawake? Wanawake wamefikia kwenye ushirikina. Anafanya ushirikina mume asioe mke wa pili, ama wanawake wanafanyiana ushirikina. Mfano, kisa kinatokea ambacho nimekikabili mwenyewe. Wanandoa, mume akilala kwa bi mkubwa yuko salama, lakini akilala kwa bi mdogo, shuka inatoa mwanga wa nuru, tochi haionekani, anayewasha tochi haonekani, lakini ule mwanga unatembea kile pale kitandani tu. Mume anasema, nimemuuliza swali, vipi? Anasema kwa mke mwingine nikilala salama, lakini huku ndio naona nuru. Huu ni ushirikina. Akina mama wa Kiislamu, akina baba wa Kiislamu, wallahi tuvae hijab, tuvae niqab, tuvae kofia, tusali. Kama ni washirikina, Mungu atatusweka motoni, wala haulizwi na mtu.